Guess what? A certain Tanzanian celebrity shared now the real location of Diamond in Mombasa and also the pictures of the hotel where Diamond, Zuchu, and his allies, including the family members, where they were residing. When Diamond realized that Kenyans, they know where he is having nice time, hey, he was forced to relocate and go to Dubai. So tonight, he is going Dubai. Kenyans, you are threat to these guys. Mbona wanaogopa sana? Kwani nyinyi wa Kenya mwenyewe ni watu mofaya sana. Yaani you are forced. Hii Simba iongope Kenya. Na hamjafanyia kitu. Nyinyi wa
Kenyans, thank you for Diamond Platnumz. I know you guys have chased him away from Mombasa. He was hiding after supporting a dictator. You know, when I put out a security alert that he's in Mombasa, you know what happened? Everybody looked around the hotels. They were giving me updates until they found the hotel he was staying in Mombasa. As we speak, Diamond Platnumz is on his way to Dubai. Thank you, the people of Kenya. Thank you, the people of Kenya. And let me tell you one thing, the next person we have to deal with is Ruto. Stop being a puppet of Museveni. Ruto, stop being a puppet of Museveni. You are in Tanzania with our brothers, the Kenyans. They are about to go, they are about to die. You send tear gases there because Museveni told you. Stop being a puppet of Museveni, Ruto. You're going to kill Kenyans.
Wadau na wadakuzi What's Trending ni kwamba Diamond Platnumz ametoroka nchi ya Kenya na kutorokea nchi ya Dubai baada ya Kenya kwenda mbele na kuweza kumthreaten kwamba anafaa rudi kwa Tanzania kwa sababu aliweza kukiuka wananchi wa Tanzania na kuwaita watu lezi na pia kuunga Mama Suluhu katika uchaguzi wake wa urais ambao umekumbwa na mchecheto mkubwa kutokana na wananchi wa Tanzania kusema kwamba hawamtaki na akasema kwamba wanataka reforms kabla ya uchaguzi ufanywe pale, ambapo uchaguzi uliweza kufanywa pale hata baada ya wao kupinga hivyo, na pia Mama Suluhu kwenda mbele na kujitangaza mshindi, na ikaweza kupeleka kukawa na maandamano makubwa ambayo inasemekana watu wengi wameweza kupoteza maisha yao. Na katika ya maandamano tuliona kwamba Wanatanzania walikuwa kitarget wale ambao wamekuwa wakisupport Mama Suluhu na kuchoma na kuharibu mabiashara zao. Na wakati ambapo Diamond Platnumz alisikia hayo, alidelete post zake zote ambapo alikuwa akimsupport Mama Suluhu Hassan, na pia akawa na hofu kwamba wataweza kufika pale katika Wasafi Studios na biashara zake, kabidi akatorokea humu nchini.
Diamond Platnumz pamoja na familia yake waliweza kutorokea Kenya baada ya maandamano kuchacha sana huko Tanzania. Na venye alikuwa anaonekana ni kama alikuwa anasifia Samia Suluhu sana. Watanzania walikasirishwa na hicho kitu na wakamwambia watachoma Wasafi Studio. So Diamond akiwa na familia yake walitorokea Kenya Mombasa, but sasa nao Wakenya wameamua hapana, hatutaki wasaliti. Sasa Diamond ametorokea Dubai sasa, kwa sababu Wakenya nao kama ni msaliti hautaki nchi yenu iendelee, sisi huwa tutolerate hiyo. Sasa Diamond kuenda Dubai ameenda sasa. Sijui kama mnanipata.
Baada ya kusemekana kwamba Diamond Platnumz ametorokea nchi ya Kenya, wana DCI, yani online DCI, waliweza kuanza kutafuta yuko wapi, na ikakuja kubainika kwamba yuko Saranova Hotel Mombasa, ambapo Wakenya waliweza kusema kwamba watafika pale katika hiyo hoteli na kumpa salamu ambazo zingefanya yeye aweze kurudi kwao, kwa sababu hawezi haribu nchi ya kwao, aweze kutorokea huku, kwa sababu na kama mjuavyo Wakenya hawapendi watu ambao wana support serikali ambayo inadhulumu watu wao. So baada ya Diamond Platnumz kusikia hivyo, ikabidi amue ajiondoe mapema, na hawa Kenya ambao waliweza kumpa threats walikuwa na haya ya kusema.
We Diamond, Tumekupea 24 hours urudi kwenyu Tanzania, sawa? Mnakuja mnaenda mnaharibu nchi yenu, mnakuja kujificha huku kwetu. Huku kwetu hatutaki wasangwenya. Rudini huko kwenyu TZ, sawa? Huku tumewapea 24 hours. Kama si hivyo ya Mombasa tunaingia na fujo. Unasikia Diamond Platnumz? Wewe unakuja kuharibu huku nchi yetu na umeharibu nchi yenu huko. Tumekupea 24 hours. Usijaribu kuonekana Mombasa. Unakuja kupiga piga starehe na maji yetu ya bahari. Tumekupea 24 hours urudi huko kwenyu TZ, huko mahali mnapigana. Huku Kenya tumekubali ni maisha, maisha ni London, si pia unajionea? Hakuna mavita vita za ujinga. Sisi tumesema ni maendeleo na kusikiza venye tunaambiwa. Kwa hivyo tumekupea 24 hours. Rudi huko kwenyu TZ.